Production yako mke wako huwa anapita pita hata ama mnafanya naye kazi? Inawezekana sio tu kupita.
Sasa ya kwangu imekaa kiume sana. Mimi si ni audio ya kiume sana.
Ah, audio kiume sana.
Sasa ile
Hamna wanawake wanaofanya audio?
sijakukuta producer mwanamke.
Oye kuona kabisa.
Sijaikuta.
Hey, okay.
Lakini Mwasabwite nani production yake ni ya video, so mwanamke kushika kamera kitu cha kawaida sana.
Yeah. Ya video. Yeah. Okay. Lakini kwenye masuala ya muziki mke wako vipi? Anaofahamu vipi muziki? Ama yuko mbali kabisa na masuala ya muziki?
Anaimba muziki kwayani, anaimba praise team, anaimba kanisani, kwa hiyo muziki anaujua.
Okay. Oh yes.
Hata nikitoa nyimbo nikiweka pale nyumbani anambia hii toa hizo, hii hapana, hii kanifikirie kwanza.
Okay. Okay.
Sasa
Kwa hiyo anaufahamu muziki.
anafahamu.
Okay.
Anafahamu.
Sawa. Binafsi wewe sasa tukimwangalia Anicet Butati wa miaka ya nyuma kabisa kule kwenye Wataulizana albamu. Nyuma ya Wataulizana pia kuna song fulani uliwahi kuiachia. Unakumbuka?
Mungu mkubwa.
Mungu Mkubwa.
Yes.
Lakini pia kuna moja hivi mpaka tukafanya event pale Tandale.
Ile ilikuwa kabla ya Wataulizana sasa.
Ilikuwa kabla.
Kabla ya Wataulizana ile tulifanya Tandale Tandale
Tandale ilikuwa inaitwaje ile?
Simama kwa zamu yako.
Simama. Bana nilikuwa najaribu kuifikiria hiyo. Kumekuwa na mabadiliko sana ya kiuimbaji kutoka hapo Simama, Wataulizana, Mungu Mkubwa, Usinikumbushe. Wewe ni mwimbaji wa aina gani? Labda leo wakufahamu wadau, unazingatia nini katika uandishi wako?
Vitu ambavyo nazingatia kwanza, kikubwa niwe nimesimama kwenye neno la Mungu.
Yes.
Kwa hiyo nitahakikisha wimbo wangu ambao nitaimba kuwe na chembe chembe zinazotokea kwenye Biblia, kuwe na mifano halisi ambayo inatokea kwenye Biblia kwenye kitu ambacho nitakiimba
Okay. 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 Kwa hiyo kwenye nyimbo zako zote kule nyuma kuna chembe chembe za kwenye Biblia.
kabisa.
Wataulizana ipo?
Ipo ile ni story ya Daudi kabisa.
Kwenye verse gani? Oh, okay, Daudi.
Yaani ukisikia Wataulizana, mimi nimesoma ile story ya Daudi ilivyokuwa mpaka anatolewa kule machungoni.
Oh yes.
Ipo.
Na kwenye
Usinikumbushe, nilisoma kitabu cha Isaya, Mungu anasema yeye akisamea anasahau.
Oh yes. Okay.
Yes. Kwa hiyo lazima kuwe na asili ya kwenye Biblia.
Katika nyimbo zako kuna wimbo ambao uliwahi kuandikiwa na mtu na umetoka?
Nyimbo zangu hapana.
Zilizotoka zile.
Hapana, sijawahi kuandikiwa nyimbo.
Okay, na ambazo hazijatoka labda kuna wimbo ambao umeandikiwa?
Sijawahi kuandikiwa wimbo.
Ni kwamba hutaki, upendi au watu wanaogopa kukuandikia?
Kuandikiwa mpaka upate sasa mtu ambaye mtakutanisha vile ambavyo unaimba. Unajua kuna mianguko yako ile, kuna vile unaanguka.
Yes. Ndio.
Sasa akija kuniandikia hondo hapa na vile zile nani akija kufundisha atakufundisha mwaka.
Zile melody zake. Okay, lakini huwa hakuna waimbaji wanajitokeza wanatamani kufanya kazi na wewe kwa maana ya kukuandikia tu, yani kukufanyia kitu asionekane wala asisikike yeye, aone tu ameparticipate kitu kwa Anicet Butati.
Bwana, kama uko rohoni. Jana alikuja mtu ofisini pale ananiambia anajua kuandika, so anataka ananiandikia.
Oh yes.
Lakini nilivyoamka tena leo asubuhi mtu nimekuta kaniandikia message, nina wimbo nimepata.
Ndio.
Nitakuonyesha pale, nina wimbo nimepata, nataka uimbe.
Hatari sana.
Jana nimepata mtu alikuja kabisa ofisini, lakini leo asubuhi niliamka mtu kanitumia message ana wimbo. Kwa hiyo watu hao ndio wa kwanza kwa kweli kuwasikia.
Oh yes.
Yes. Kwa hiyo hilo swali umeliuliza kwenye wakati mwafaka.
Sawa. Na inawezekana tukaja tukapata kazi ya Anicet ambayo imeandikwa na mtu mwingine, ama bado tunaendelea kufikiria?
Yaani
Bado.
bado tunaendelea kufikiria kwa sababu sio rahisi sana.